Mwanamke mwingine?
Ndio.
Mbona si washikaji zake wote wanajua wewe ndo mama mtu, afu inakuwaje tena wewe mwanamke mwingine?
Yaani mambo yameingiliana, yaani mambo meusi meusi, yaani hata sielewi.
Sasa wewe umeamua nini?
Mimi hata sijui mpaka sasa hivi. Naomba sita unishauri kitu chochote.
Sasa sikia, wewe nenda taratibu, fuatilia kama hujapata ukweli wote, kama kweli anataka kuoa mwanamke mwingine, wewe nenda taratibu taratibu, siku utapogundua ukweli ndio ujue kufanya maamuzi. Au unasemaje?
Kwa hiyo ndo kitu cha mwisho ulichoona unishauri.
Siwezi nikakushauri wewe uchukue maamuzi magumu ambayo atakuja kukosti baadaye. Wewe kuwa mpole, nenda taratibu, mwisho wa siku utakapogundua ukweli kwamba anataka kuoa mwanamke mwingine ndio ufanye maamuzi magumu.
Nimegundua
Umegundua nini sasa?
kwamba nataka kuoa mwanamke mwingine.
Si ndio hivyo nakwambia nenda taratibu, umeshagundua kabisa una vigezo vyote.
Niende wapi?
Una vigezo vyote kama anataka kuoa mwanamke mwingine.
Ndio. Sasa niende wapi?
Relax sasa. Wewe unataka kufanyaje sasa?
Ndipo mwanangu mimi hapa nilichoona hapa baba nishauri, sijui ndo mimi nitakuwa nimeenda vibaya mimi hapa mimi na kesho asubuhi mapema niko mganga.
Sasa sikia.
Mama huyo.
Halo.
Eh, mama, shikamoo.
Mimi bwana nimekuita hapa kwanza kukupa hongera kwa uamuzi mzuri uliochukua ndoa, japokuwa mimi nilikuwa mshenga na nakushukuru.
Asante sana. Ndio.
Umeniheshimisha kama mshenga, mambo yameenda vizuri alhamdulillah. Isipokuwa mimi ni uvue ushenga kwanza niweke pembeni, tuzungumze kama ndugu jamaa na marafiki.
Mhm.
Ni kwamba we bwana, mimi nakufahamu ndugu yako.
Ndio.
Wewe ulivyo kama dereva lori, kila kituo una nyumba.
Marahaba, ujambo?
Sijambo za huko.
Haya, kijiji leo kipo.
Amna, ameshaenda kazini.
Ninakwambia unanichefua mimi. Nifiki hivi. Mungu tu anisaidie jamani, ningekuwa mimi ningekizaa. No, hawashi ngapi?
Ameniachia 1500.
Hawashi ngapi?
1500.
No. Jamani, jamani, nini? Mtoto utakonda wewe. Unakula nini fanya mtoto kila siku wewe? Huyo mwanaume anafanyia hivyo.
Ameniambia atanitumia baadaye akipata.
Mpaka kutumia yaani kujishi mtoto wa kutumia. Wewe ukaitwa na chakula kila tumbo.
Sasa nitafanya jamani, nitaforce maji kupanda mlima?
Usiniambie kama utafanyaje kuhusu nini? Wewe umeridhika na maisha, umeridhika na maisha mbwa wewe.
Hata kama sijalizika ndo nimeshaoa.
Mimi nimepata hasara chini, nimetoka kitu. Yaani nilipata hasara fanya mambo yako.
Nafikiri ushanielewa.
Nimekuelewa?
Sasa maadamu umeamua kuoa, mimi nilikuwa naomba tu utulie na mke wako, umuheshimu, huwahi kurudi, hakikisha mpaka saa 2 usharudi nyumbani. Mambo yako mipira mipira, sijui Yanga, sijui Manchester, sijui Chelsea, haina haja tena, labda uangalie nyumbani.
Ndio.
Kuanzia leo wewe uwanja wako kitanda, Chelsea mke wako. Kama wewe simu yako Simba basi Yanga ndo mke wako. Kama wewe simu yako Namungo basi kumbuka Mbeya City ndo mke wako.